Mimi naona wasanii wote wakubwa wameimba. Mimi sidhani kama kuna msanii ambaye hajafanya pale. Ya wasanii wakubwa wote wameimba, ambaye hajaimba pale ajue ni mchanga. Kwa hiyo ajitafuta apambane kwanza. Mimi niulize tu swali, labda angekuwa ni ule wimbo ungeposti, nani angeuposti? Kila mtu anajigombania uposti. Kama ameweka hela sababu ya posti ni sawa, kwa sababu anatafuta hela. Anajua hela itarudi. Kwa sababu mimi nikiangalia ule wimbo ni wimbo ambao utamrudishia faida. Hata atoe shilingi ngapi lakini utamrudishia faida.
Ina maana Uhali gani mtazamaji wa W.A TV, upo nami Suma Kimwanya, mbeba maono wa mtaa kwenye mic, nyuma kamera nipo na Mchina mweusi. Bwana, hii hapa ni Big Time, nimepata nafasi ya kupiga story na FRENXION. Najua kuna mengi sana ambayo yameongeleka na watu wakasema mengi bwana, licha na ukimya kwenye upande wake, lakini kuna hili janga ambalo limekuja kwenye upande wa wasanii ambao tuliachwa na msanii mwingine ambaye anaitwa Mr. Gave, na watu walilia sana, majonzi yamekuwa mengi sana, lakini leo bwana kuna kile ambacho kinasikika ya kwamba kuna ubaguzi ambao umefanyika bwana kwenye kuandaa All Stars ya wasanii wote. Nipo naye nitapiga naye story na kuna mengi ambayo utafahamu kuhusiana na mambo yake anayoyafanya sasa hivi na msimamo wake sasa hivi anasimamia wapi, kwa sababu watu wameshamisi sana kuona kitu kipya kwenye upande wake. Nitakuwa naye hapa nitapiga naye story na kuna mengi ambayo utafahamu sana kwa upande wake. FRENXION, mambo anasemaje?
Fresh kaka.
Harakati zinaenda.
Sana.
Na kuona mzee wa kutabasamu kila mtu.
Si unajua natakiwa mtu awe na happy.
Hivi wewe kuitwa Mr. Ulimwengu au Mr. Walimwengu ilitokana na nini kwanza kwanza?
Alitokana na nyimbo yangu ile Walimwengu, si unajua watu walipenda afu wakawa wananiita Walimwengu. Kipindi hicho bado unajitafuta, sijaona jina sawa, wakatamani pakize hilo jina, si unajua tena. Ila mimi nikalikataa, nikamwambia mimi naitwa FRENXION sio. Ila Walimwengu tutajaza lingine. Ndio kama hivyo.
Ndio ikawa ile walimwengu wabaya sana wakazingatia.
Wakazingatia hiyo, si unajua.
Moja ya kitu ambacho unakikubali sana kwenye muondoko wako au tuseme kwamba kwenye kazi zako ni kitu gani?
Ambacho mimi najikubali. Kwanza mimi najikubali mimi kama mimi, afu nikiandaa nyimbo waga naandaa nyimbo, naweza nikakata siku 3 au wiki nzima naandaa nyimbo, sijaenda studio. Waga sikurupuki kufanya kazi yangu kwa sababu najua nikifanya kazi ikiwa ni mbovu mimi waga siitoi studio, namwambia producer baki nayo nitakufuata. Ya, kwa sababu mimi najua nikifanya kitu kibaya mashabiki watu ni support, natakiwa nifanye nyimbo nzuri na nyimbo ambao labda zitashawishi mashabiki anifuatilie tena. Kwa hiyo mimi nasema tu ambacho waga nazingatia, cha kwanza nipate idea ya nyimbo, cha pili nipate chorus ya nyimbo, cha tatu ambacho nazingatia zaidi sana ni melody ya nyimbo. Kwa hiyo na huwa inanisaidia sana kama hivyo. Yeah.
Wengi sana wanasema kwamba bwana, vizazi ambavyo vimetoka kwenye makundi kuna namna fulani mnapotea na mnapoteaga kwamba yani mkikaa kimya ndio inakuwa njia ya kupotea, kwa sababu wanakuja kuona bwana Wizgenge sasa hivi hasikiki. Upande wako naye pia licha na mengi sana ametokea, lakini ukimya umekaa muda mrefu sana, watu waishamisi sana. Labda kuna kile ambacho unaweza kumwambia mtu ambaye anazungumza yote haya,
Ya, kwanza nitengue kauli yao ambao wanazungumza hivyo. Mimi sijawahi kuishi kwenye kundi. Ya, sijawahi kuishi kwenye kundi mimi.
lakini kuna ule upati na ambao uoga mnauweka.
Labda hivyo tuseme, lakini tuseme mimi kuna muda nilikaga kimya kutokana na changamoto ya channel yangu, nafikiri watu wengi walijuaga. Ni kitu ambacho kiliniumbisha mimi kwenye game. Ilikuwa ni swala la channel, nafikiri baada ya channel kuwa sawa niliwapashia nyimbo ya Salima. Mimi kurudi na nikarudi na nyimbo ya Salima, nafikiri wengi wamesikia nyimbo kali. Kama hujasikia inatakiwa itafute uisikie. Nyimbo kali, mimi nikifanya kitu aga nafanya.
Sawa. Bwana, tuizungumzie kitu ambacho sasa hivi kipo na kilileta mambo ambayo yalikuwa kama mengi sana ambao watu walidadisi kwa upande wao, ni kuhusiana kwanza na msiba. Kwa upande wako kwanza, msiba uliendaje na gisi ulivyoangalia kamati nzima ya wasanii hapa mlifanya makubwa ambayo yalionekana kwenye mitandao ya kijamii. Sijui kama kwa upande wako wewe unawezaje kuambia watu kile ambacho ulichokiona kizuri na kibaya kuhusiana na msiba?
Mimi sijaona kibaya ndugu yangu, sijaona kibaya kwa sababu nafikiri tulikuwa na misiba miwili kwa ndugu yangu Chris. Tulifika pale, maana nilikuwa nipo Dar, nilipokea taarifa ya Mr. Gavin nipo Mbezi. Nataka nipande gari. Nilikuwa nakata tiketi ya kuja ya kupanda gari ya asubuhi. Nikapokea taarifa ya Mr. Gavin amefariki. Nilipofika Tabora usiku saa 7, nipo maeneo ya Tabora nikapigiwa simu Chris naye kafariki. Nimefika hapa kama ilikuwa muda saa 6 hivi ndio nilifika hapa. Mimi kufika hapa nikafikia moja kwa moja msibani kwa Chris. Ya, nikakuta msiba na ratiba zilikuwa za kumzika siku hiyo hiyo. Cha kushukuru wasanii walikuja wakasupport familia. Ya, wakatoa mchango wa jeneza. Sio jambo rahisi. Nafikiri ni kitu ambacho ni kikubwa kwa watu ambao walifanya kuchangiza jeneza. Ya, walifanya hivyo. Nafikiri kuna hela nyingine waliachiwa kama familia pale, kuna hela wameachiwa. Kwa upande wangu mimi sijaona kosa, twende kwa Mr. Gave penyewe. Watu wamelisha msiba pale, nafikiri wenyewe mmeona.
Heshima zaidi imekaa.
Heshima zaidi imekaa, najua kumbe mtu alikuwa na watu anapendwa na wenzake, japo hajawahi kufika huko lakini tumemheshimisha, tunajua ni msanii mwenzetu.
Wabembe, kwa hiyo inatakiwa tumheshimishe. Tulifanya msiba pale tukaweka kama ilikuwa siku ngapi pale, tukamfanyia na nyimbo. Kwa hiyo sijaona kibaya, sio niweze kagua kibaya kwa sekta fulani, mimi nitakuwa ni mnafiki, hapana. Sijaona kibaya.
Nafikiri kwamba vijana ni wengi bwana, wasanii ni wengi, akina dada, akina kaka, watu wanaofanya mziki ni wengi sana na waimbaji wa gospel pia ni wengi. Lakini tulikuja kuona All Stars bwana, ilifanyika kwa wasanii wachache. Hivi kwa upande wako wewe uliona ile ilitokana na nini kwanza?
Unajua pale nafikiri hapa hajafanya msanii mbovu. Wabovu, lakini wazuri pia wapo ambao hawajafanya. Ya, wazuri wapo ambao hawajafanya, lakini niseme tu All Stars ile pale waliwapa watu wengi nafasi kama mimi nilivyofika, maana nifika wameshamaliza baadhi ya verse kama zilikuwa na watu wangapi wameimba mbele yangu. Nimefika pale nimekuta watu wengi wameimba. Lakini nimekuta pale walikuwa wanafanya nafasi ya kwamba unaimba hujiamini kwanza, unajua unaimba nini na hujiamini wewe ni nani ambaye unafanya. Ya, nilimkutaga ambaye alikuwa yupo mbele yangu, alikuwa sijui ni msanii gani yule, nimemsahau. Kidogo alikuwa anasumbua sana, unakuta ile kurudia rudia inakuwa ni yaani zaidi sana alikuwa anarudia rudia, anaimba.
Producer ishachoka.
Producer ashachoka, unajua watu ni wengi ambao wanahitaji tena kuimba, watu wengi hawajaimba. Kwa alikuwa anapana sijui nafasi mara tatu, ukijaribu mara tatu ukishindwa unapigwa chini. Nasikia pia nyuma yangu palikuwa kuna list ambayo iliandikwa na mimi nilikuwemo, japo sikushiriki nao kwa kuanzia mwanzo, lakini waliniandika na kwamba waliona ubora wangu mimi nafaa kuimba. Kwa hiyo mtu ambaye aliwekwa pale na kwamba ni mbora ama hawajaweka mbovu pale. Na wapo ambao walifikaga pale walikuwa wanapewa nafasi lakini walikuwa wanashindwa kuzitumia. Mtu anaweza kafanya imba. Unaimba unakuwa unasumbua sasa, inakuwa ni usumbufu na wakati umepewa nafasi. Kwenye list hapo lakini umepewa nafasi ya kuimba umeshindwa. Nikaona msanii anaanza kuimba kurudia rudia, nikasema nipisha basi mimi nifanye, nataka kuna sehemu nataka niwahi, maana tulikuwa bado na msiba huku. Akanipisha pale, nilipita. Mungu akasaidia nikaweza. Ndio kama hivyo.
Licha na kwenda mbali, sawa. Yapi ya kumuenzi kwanza ndugu yetu, kwa sababu tulikutafuta sana bwana. Kumbe ulikuwa zako kwenye safari na kuna mambo mengi wasanii sasa hivi mnajenga lakini hamuongei kwenye watu wajue kwamba sasa hivi mnaandaa mazingira. Yapi ya kumuenzi kwanza Mr. Gavi licha na kile ambacho uliimba?
Yaani mimi niseme tu Mungu amlaze mahali pema peponi. Japo sijabahatika kuishi naye, lakini Mungu tu amlaze mahali pema peponi na tutamkumbuka. Sauti yake itabaki, tutaishi na mziki wake. Yaani ndo raha kuwa msanii. Mchezaji wa mpira akifa na wake umeisha. Sio eti kwamba atabaki na kitu chake eti mpira wake utakuwa unamuona. Msanii waga sauti yake inabaki. Afe yani dunia, yani awe nani na nani, lakini atakuja kusikia sauti yake. Ndio alikuwa Mr. Gavi huyo eti. Kwa hiyo utabaki na heshima yake itabaki.
Sawa, hapo kwenye ubaguzi bwana, wasanii wengi walisema kwamba tulifukuzwa. Hii kauli bwana ilisemekana sana. Tulifukuzwa na kuna wasanii waliona, wengine wakafukuzwa licha na wenyewe kutuambia kwamba tunataka watu ambao wako maarufu. Na wengi sana walifukuzwa, lakini kwa upande wako wewe, baada ya kuona kwamba wanashindwa kufanya kile ambacho kinachotakiwa na licha na ule usimamizi, kwa sababu siamini kama wasanii wote wanaweza wakawa wanasimamia, lazima kutakuwa yule ambaye kama vile yupo anatuliza ghasia, anaelekeza watu tufanye hiki kwa sababu kiwe bora na hiki na hiki. Kwa upande wako wewe unaona kwamba akina nani ambao walimkosea sana kumfukuza pale studio asiingize vocal ya kumwenzi Mr. Gavi?
Mimi naona wasanii wote wakubwa wameimba. Mimi sidhani kama kuna msanii ambaye hajafanya pale. Wasanii wakubwa wote wameimba, ambaye hajaimba pale ajue ni mchanga. Kwa hiyo ajitafuta pambane kwanza. Kwa hiyo bado hajafikia, lakini tusigombane kwa sababu ni nyimbo ya msiba, sio kwamba itatufikisha sehemu.
Ina maana kwenye nafasi hajakuwa.
Ni nyimbo tu na mwenzi mwenzetu kama hivyo.
Wengi sana wameumia, walisema kwamba kwa nini mimi nilinyimwa nafasi na ilikuwa ni kitu cha msiba tu.
Nafasi ipo sasa, ukiweka watu wengi eti wasanii wote wa kambini, kuna wengine ni wabovu mzee wangu. Kuna wengine ni wabovu. Ulimuona ile Kusimana aliimba. Aya, alipisha nafasi, anaona uwezo wake hujaruhusu kuimba pale. Kwa hiyo mimi sema wengine ni wabovu kwa sababu mtu anaweza akaja pia anafanya eti sababu ni kufanya, naona mwingine anafanya mimi nifanye, hapana, hapo tunafanya kitu kizuri. Tunafanya kitu ambacho kitakuwa kinashawishi mtu kusikia. Nafikiri ukiangalia hata nyimbo ambazo aliimbia Mr. Gavi, All Stars ya Nyarugusu ndio ya kwanza. All Stars ya Nyarugusu hapa kwetu ndio ya kwanza kuimbwa na ndio ya kwanza ambayo ilifanya vizuri ukisikiza mwenyewe. Kwa sababu nini? Wamechagua watu ambao wanajua. Mle mna watu ambao wanajua, hakuna ambaye amefanya vibaya.
Kuna mwingine ambaye alisema, wengine nafikira kwamba hii comment zilikuwepo na WhatsApp waliniambia baada ya mimi kuwafuata, nikamwambia mbona nyinyi hamkushiriki? Wakasema walikimbia, sisi tunaweza tukawafunika kwa sababu wenyewe wanajitetelea ile nafasi ya kukaa mbele. Labda kuna lile ambalo unaweza ukamshauria mtu ambaye anazungumza.
Kana mle. Braza mle mlikuwa mna vichwa mle. Kwa hiyo mtu kuja pale sio kwamba ni kurupuka, natakiwa kwanza unaandika verse, unajua mimi naenda kuimba nini. Kwa hiyo Kufunikana ndio kupo kwa sababu kitu cha watu wengi natakiwa hiyo. Mimi ushindani wa hivyo ndo napendaga, kwa sababu ukija kwenye nyimbo yangu ukasema eti mimi nitakufunika, mimi nitaimba zaidi yako, mimi ndo napenda hivyo ufanye kitu kizuri, kwa sababu ukija na hiyo lengo eti mimi nitakufunika au mimi nitafanya kitu zaidi yako, mimi ndo napenda kwa sababu ufanye kitu kizuri. Ukifanya kitu kizuri mwingine naye atakuja tena afanya kitu kizuri, kwa hiyo tunajikuta tunapata kitu kizuri kwa ushindani huo hivyo. Yeah.
Sawa, kwenye misiba bwana, tunakuja kuona kwamba mna kile kitu ambacho waga mnafanyaga watu kuungana. Kwa sababu tunazoea watu wa gospel ni watu ambao wanaimba nyimbo za Injili na wanaelimisha, kutangaza Injili kwenye masuala ya dunia. Lakini kuna nyinyi ambao mnaimba bongo flavor, yani ina maana kwamba mnazingatia mambo ya dunia tu. Kwa nini waga kuna ule muunganiko ambao waga mnaufanya ikitokea kama kuna tatizo kama msiba mara nyingi sana?
Sio wote ni wanasanaa, niseme sio wote ni wanasanaa kwa sababu mwimbaji gospel ni mwanasanaa, msanii ambaye niseme ni mwigizaji ni mwanasanaa, niseme vya ma comedian hao tuseme wanani wote ni wanasanaa. Kwa pale
Lakini waigizaji waga muwapi nafasi
waigizaji walikuwepo, ukimwangalia pale Kaluta alikuwepo, Jackson wa Kizazi Kipya alikuwepo. Nafasi walipata. Mama Zoe ya kuimba sio sekta yake, sio sekta yake.
kuimba ndo tunasema. Lakini kama vile nani Jackson wa Kizazi Kipya sana naimba, lakini Kaluta pia nishawahi kusikia wimbo wake na Mama Zoo pia nafikiri kipindi kile walikuwa naimba na wanaelewa.
Sio sekta zao. Watu ukiangalia Ndaro waga anaimba lakini sio sekta yake. Ndaro ni comedian lakini anaimbaga. Ukisikia nyimbo zake kuna nyimbo ambazo anaweza akafanya lakini sio sekta yake. Kwa hiyo akifika pale kina Popi, Mama Zoo walikuwepo lakini sio sekta yao. Sekta yao ni uigizaji, pale ilikuwa ni waimbaji. Yeah. Mtu anaweza akafanya nyimbo, unajua ni comedian anafanya nyimbo ya kuchekesha. Yeah, hiyo ipo. Yeah.
Sawa, tuizungumzie kitu ambacho sasa hivi ni gumzo, na hili ni la uchokozi kwa sababu watu wengi sana wamelisema ya kwamba All Stars bwana mlifanya kama biashara. Kuna mtu ambaye alinunua wimbo wa All Stars akaposti kwenye peji yake, kwenye akaunti yake, na listen, baada ya hapo watu wengi sana walianza kukimbia video kuona kwamba kumbe mziki ni wa fulani anaposti kwenye akaunti yake. Licha na akaunti zingine walifanya kama vile tagi kuonesha kwamba zimeshiriki lakini sio za kweli. Lipi ambalo unaweza ukaweka tu kweli kuhusiana na hilo?
Mimi niseme tu ambao ameongea sijui ni biashara, sijui mimi sijui ya ndani. Na mimi kweli sijabahatika kufuatilia sana, sijui niwe nafuatilia mambo, sijabahatika. Kwa hiyo si kama walinunuana, kama waliuzishana, sijui atamuzia nani. Na labda aliuza pesa yake imechangia kwenye msiba, yawezekana kwa sababu baada ya msiba tena tulikutana kwa Bezadiki, tulienjoy, watu tulikula. Kwa hiyo hela sijui kama inatoka wapi, yani mimi kwa ni kula tu. Mimi sikuwafuatilia sana.
Ina maana kwenye michango nyewe wasanii hamkuzingatia sana.
Michango tulizingatia brother, michango tulizingatia.
Ndio michango ishindwa kuwaingiza studio ndugu yangu.
Michango ishindwe kutuingiza studio. Si ndio ile imetuingiza studio tumerekodi.
Sasa wimbo uyoeje tena isikika kwamba mmeuzia mtu?
Sasa wewe nani angepost ule wimbo?
Wigo la sanaa lipo lakini
Haina channel sanaa hapa kwetu, hainaga channel. Ushaona nyimbo ya nani inapostiwa kwenye sanaa hainaga channel. Tunajua tu baraza ya sanaa mkubwa wetu ni nani, tuseme mfano yeye Madini kwanza ameshatoka.
kwa tena kwenye uongozi.
Uongozi sio kiongozi.
Mimi kwa upande wangu nilipata taarifa kwa yeye Madini, kwa sababu kwenye kundi pia sisi watu wa media tumepata nafasi ya kuwa kwenye kundi yenu. Ina maana kwamba kuna vitu ambavyo tunaviona mnavyofanya.
Mimi niulize tu swali, labda angekuwa ni ule wimbo ungeposti, nani angeuposti? Kila mtu anajigombania uposti. Kama ameweka hela sababu ya posti ni sawa, kwa sababu anatafuta hela. Anajua hela itarudi. Kwa sababu mimi nikiangalia ule wimbo ni wimbo ambao utamrudishia faida. Hata atoe shilingi ngapi lakini utamrudishia faida.
Ina maana yale maviews nini yanapanda.
Faida ile pale amepata. Yeah.
Lakini kuna watu ambao wanalaumu kwa nini wasanii mnafanya hivyo, mwenzenu akifa ndo mnaanza kwa masuala ya kununua wimbo.
Basi ni mambo ya kawaida, mambo ya kawaida sana, mambo ya kawaida.
Kumbe yanawezekana kwenye biashara.
Si, inawezekana, kila kitu kinawezekana. Kila kitu kinawezekana, lakini sina usemi sana kwa sababu ya hilo, kwa sababu mimi siwezi nikajua. Siwezi nikajua eti ni walifanya biashara, mimi sijui.
Bwana, kuna wasanii ambao wanajitenga sasa hivi. Kuna wasanii ambao wanajitenga, wanazungumza bwana, sisi hatuwezi tukashiriki na akina fulani kwenye hili na hili, na ikitokea kwenye matatizo nao pia wanajitenga sana sana. Kundi ni nyingi sana na watu wanajitenga. Sawa, kama vile tukiangalia sasa hivi bwana, watu wa ule upande wa Fulubugati hawashiriki sana kwenye mambo kama na hayo. Kwa upande wako kipi ambacho unaweza kuwashauri wasanii ambao wanajitenga, yoyote yule ambaye anajitenga kwenye matatizo ikitokea?
Labda ajitenge awe na sababu muhimu ya kusema eti mimi nimekutana na tatizo lingine. Lakini kwenye upande wa Follow Bugatti nilimuonaga Giant mara moja pale. Sijui, lakini haikupendeza.
Giant sio msanii bwana, ni bodyguard.
Ilipendeza Follow mwenyewe awepo. Ilipendeza Follow mwenyewe awepo kwa sababu nilimuonaga Giant tu. Sio kama yupo kambini sijui, maana nahisi yupo mjini. Nahisi yupo mjini, sema labda ndo alikosa nafasi ya kuja sijui.
Sawa, Grand Music nzima, lakini hatukuiona pia pale kwa sababu tuliona Kerwe Bisoshi ilijumuika.
Grand Music pia ilikuwepo. Ukimwangalia nani ameimba KNP, Kedi Mnyama alikuwepo pia. Nafikiri ni hawa wawili. Tuseme labda nani kina Mr. Chopu, Nyagdi, tuseme ndo labda hawakuwepo. Hawakuwepo hao. Tuseme lakini wengi walikuwepo. Ya, wengi walikuwepo.
Kipi ambacho unaweza ukasema kwa upande wako kwa huu ushirikiano ambao mnaowafanya, lipi ambalo unaona kwamba limepungua linaweza likaongezwa na lile ambalo linaweza likapunguzwa pia ili kuboresha zaidi?
Mimi niseme tu bado tupo vizuri kwa sababu natamani tuendelee. Tusishie hapa, tuendelee. Tuwe na umoja kwa sababu tukiwa na umoja muziki wetu utafika mbali. Naamini hicho. Ya, cha kuongeza ni bidii yetu, tuwe na pamoja. Yaani umoja wetu ndio tunatakiwa tuongeze. Yaani tuwe na upendo. Tuongeze upendo kati yetu. Yeah.
Sawa, neno gani ambalo unaweza ukaambia watu ambao wana majonzi makubwa kule DRC Congo, kuachwa pia na msanii mwenyewe kwa ile nafasi ya Uvira, labda kuna kile ambacho unaweza ukawaambia bwana, sauti kutoka Tanzania ya Mr. Ulimwengu pia, labda kuna kile ambacho unaweza ukawaambia.
Niseme tu nawapa pole kwa sababu ni msiba mkubwa sana, tumepotelewa na msanii mkubwa ambao labda angefikisha muziki wetu sehemu kutoka sehemu nyingine kwenda sehemu nyingine. Niseme tu tunawapa pole na ishawezekana, inatakiwa wapambane sasa wenyewe. Wazibe ile pengo, japo itakuwa ni ngumu, lakini inatakiwa wapambane. Yeah, kama hivyo.
Sawa, ujumbe kwa mashabiki yako kwa kile namna fulani ambacho unakaa kimya mpaka wenyewe wanaanza kusema labda usanii umeisha.
Usanii upo, na ambaye atasema hivyo ni mtu ambaye sio shabiki yangu. Mashabiki zangu wanajua ninachokifanya mpaka sasa hivi. Mshabiki ni mtu ambaye anafuatilia msanii wake kila hatua. Useme mtu akisema eti usanii umeisha au sio shabiki wangu, mimi simuhesabu. Mimi namhesabu mtu ambaye anasema FRENXION leo alikuwa yupo, maana mimi waga na taarifa ya shabiki zangu. Ipo hivi, ipo hivi, ramani kama imekaa hivi, imekaa hivi. Shabiki yangu ni mtu ambaye anajua nyimbo yangu mpya ni ipi. Shabiki yangu ni mtu ambaye anajua ratiba yangu ya kuposti nyimbo nyingine ni imekaaje. Kwa mimi nikasema eti mtu baki tu anakuja eti uisha zima. Mimi sawa nakubali. Ila shabiki yangu anajua mimi bado nipo. Niseme tu kwa mashabiki zangu nitaposti kazi Jumamosi. Kwa mashabiki zangu. Nawapa mashabiki zangu. Nitaposti kazi Jumamosi kwa nifuatilie tena.
Wanataka wapate ule ufahamu kidogo, kazi yenyewe inaitwaje na ujumbe mkubwa ambao upo kwenye kazi ukoje?
Hii inahusu kwa watu ambao labda washakuumizwa kwenye mapenzi, maana tushapendwa sana, tushaimba vya kupendwa sana.
Na kina sisi ambao tushaumia,
Nyie ambao mshaumizwa na sisi ya ambao tushapigwa matukio mpaka tukasema wanawake ni mbwa, labda wanaume kwa upande wa wanawake, wanaume wote ni mbwa. Wimbo ambao nataka kwenda kuposti Jumamosi unawahusu. Unawahusu na nyimbo kubwa, nyimbo kubwa tena sana. Maana mimi nikifanya kitu brother, mpaka nje nikiweke kwenye ramani za kupost jua ni kitu kikubwa. Wajipange.
labda kuna ile siri ambayo unaweza kuambia kuhusiana na utofauti wa kufanya na msanii ambaye yuko nje, upo?
Hiyo kazi ya msanii wa nje sijaitangaza, itatangazwa. Lakini sijaanza na hiyo kwanza.
Lakini itawezekana.
Itawezekana. Nishafanya nyimbo nayo kwenye simu, nishafanya kila kitu kishaisha.
Sawa, bwana, nafikiri kwamba ukiona kicheko ujue kuna tabia mpya ambayo inakuja, na tabia mpya bwana ni kufurahisha mashabiki, kufanya kitu ambacho ni kizuri, na hii ni mojawapo ya kitu ambacho kinapendeza sana kwenye kazi bwana, au kwenye kampuni, kwa sababu tukisema kampuni tunazungumzia kwamba mziki ni kitu ambacho kinafanyika kama vile biashara, ni biashara, sio tena utundu wa mtu kuonekana kwamba ni mjinga. Lakini licha na hayo bwana, kuna kitu kipya. Angalieni tu kwenye peji zake, nafikiri kwamba mtaona ule ukubwa ambao atakaofanya. Na upande wa msiba bwana amesema kwamba kama mtu amenunua ina maana kwamba biashara imefanyika, lakini sio kila msanii ambaye amelipwa kwa ile nafasi ya yeye kwenda kushiriki pale, ina maana aliwezesha, sio kwa ubaya, inawezekana kwa kila mtu. So ulikuwa nami Suma Kimwanya kwenye mic, naweza nikasema tu tukutane kwenye uwanja wa comment, weka maoni yako kwa kile ambacho ulichokisikia kwa Mr. Ulimwengu. Nyuma ya kamera nipo na Mchina Mweusi. Tutakutana tu kwa wakati mwingine, asante.